Naitwa Samson William Poneja, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya pembejeo za kilimo kutoka Wizara ya Kilimo. Tupo wilayani halmashauri ya wilaya Kakonko kwa ajili ya kutembelea na kufanya tathmini ya maeneo ambayo yameainishwa kwa ajili ya utekelezaji wa programu ya BBT. Tutatembelea hayo maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuangalia utayari wake kwa ajili ya utekelezaji wa hii programu. Kikubwa ni kwamba tunahitaji tuone hati miliki ya eneo la lililotengwa, lakini pia tunataka tuangalie miundombinu iliyopo, hali halisi ya mazingira yaliyopo, uwepo wa migogoro yote ambayo inaweza kuathiri shughuli za uzalishaji. Lakini baada ya hapo sisi Wizara ya Kilimo tutaanza sasa utekelezaji baada ya kujiridhisha uhalali wa eneo, hali ya umiliki na mazingira yaliyopo. Sisi wizara tutasafisha hilo eneo kupitia programu ya BBT, tutatengwa bloku, then halmashauri za wilaya zitafanya udahili wa vijana na wanawake na kuwatenga katika hayo maeneo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Wito wangu ni kwamba wananchi waonyeshe ushirikiano endapo shughuli za utekelezaji zitakapoanza, ikiwemo usafishaji wa eneo, upangaji wa bloku, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji pamoja na wakati wa uainishaji wa vijana ambao watashiriki katika lile eneo. Tunasisitiza uteuzi wa vijana ambao watashiriki katika programu wasitoke mbali na maeneo ili iwe rahisi wao kuangalia mashamba kila siku na kuyahudumia. Zaidi ni hilo tu. Tumemaliza mahojiano pamoja na viongozi wa halmashauri, mkurugenzi tumeongea naye, tumeongea na katibu tawala wa wilaya ya Kakonko na tumeshauriana mambo mengi ambayo yanapaswa kutekelezwa kabla ya programu kuanza. Kwa hiyo
Sawa, wananchi wangependa kujua, tumeona ile BBT ya kitaifa maeneo yametengwa na vijana wamepewa maeneo karibu kabisa na pale, na mmesema mmeanza kujenga na nyumba. Kwa upande wa halmashauri inakuwaje? Kwa sababu wananchi hofu yao kubwa ni swala la umiliki. Itakuwaje kwamba labda anaendeleza alafu baadaye labda anatolewa? Yaani huo utekelezaji wake kwa ngazi ya wilaya utakuwaje?
Aha, sawa. Eneo lililotengwa litapewa hati miliki yenye umiliki pacha kati ya Wizara ya Kilimo na Halmashauri ya Wilaya. Na baada ya hapo udahili wa vijana tunashauri watoke katika eneo ambalo ni karibu na shamba. Kwa hiyo kwenye tarafa au kata lile eneo ili iwe rahisi asubuhi kwenda kuhudumia shambani na kurudi. BBT halmashauri hazijengwi nyumba za wakazi wale kwa ajili ya kuhudumia ile mashamba. Ndio maana tunasisitiza wateuliwe kutoka karibu na maeneo wanakoishi ili iwe ni rahisi wao kuhudumia yale mashamba. Anatoka nyumbani, anaenda kuhudumia shamba, anarudi nyumbani. Kwenye upande wa umiliki, baada ya eneo kuandaliwa, vijana wanapopangwa, zinaandaliwa hati pacha tena ambayo itakuwa ni kati ya halmashauri ya wilaya na yule mkulima. Lengo kwa nini inawekwa na halmashauri ya wilaya? Asiwe na uwezo wa kuliuza lile shamba. Kama anashindwa kuendelea na shughuli za uzalishaji, atalirejesha kwa halmashauri ya wilaya, itampangia kijana mwingine au mwanamama mwingine kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo programu.
Sawa, swala la aina ya mazao anayepanga ni wilaya au kunakuwa na mwongozo kwamba sasa sisi tunaenda na zao fulani, aina ya zao la kulima?
Sawa, eneo linaloenda kutekeleza programu ya BBT actually ni nchi nzima kwa sasa hivi tunafanya shughuli ya upimaji wa afya ya udongo. Eneo hilo nalo litapimwa afya ya udongo. Unapopima afya ya udongo inakupa picha za aina mbili. Moja, inakupa taarifa ya aina ya udongo uliopo pale na viinilishe vilivyopo na vinavyotakiwa kuongezwa kwa kiwango gani. Lakini mbili, linakushauri, ile taarifa inakushauri aina gani ya mazao yanafaa kulimwa katika eneo hilo. Kuna maeneo ambayo yanafaa kwa mpunga, kuna maeneo yanafaa kwa ajili ya mahindi, yanafaa kwa ajili ya mtama, alizeti. Kwa hiyo taarifa ya afya ya udongo ndio inatoa mwanga na picha halisi kwamba ni zao gani linafaa kulimwa katika ile eneo. Na halmashauri ya wilaya inapaswa pia kupanga afisa ugani ambaye atahudumia katika hiyo block farm ili kutoa ushauri wa mara kwa mara, na endapo kama shamba ni kubwa sana, maafisa ugani wanaweza kupangwa zaidi ya mmoja katika hilo eneo. Tumewawezesha vitendea kazi, wana vyombo vya usafiri, na ni rahisi kwao kuweza kuwafikia wakulima mara kwa mara na kwa ushauri.
Sawa, vitu viwili vya ziada. Swala la kwanza ni swala la zana za kilimo. Mmesema mna support kusafisha na nini, ni vitu gani ambavyo mna support? Lakini jambo la pili, tuchukulie mfano wakulima wameshalima sasa, imeonekana kuna accumulation ya zao fulani ambalo labda wamelima. Swala la masoko, BBT mna engage vipi? Mnaingia vipi kuhusiana na swala la masoko?
Aha, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatekelezwa katika programu ya BBT ni kusafisha eneo. Eneo likishakabidhiwa kwamba hati miliki ya halmashauri ni hii au halmashauri na wizara ni hii hapa, nakala.
Tayari eneo linakuwa lina mgogoro na shughuli za utekelezaji linaanza. Wizara ya Kilimo inaleta vifaa kwa ajili ya kuja kuchimbua visiki, kukata miti iliyopo pale, kusafisha lile eneo kwa kifupi, ili liweze kufaa kwa ajili ya uzalishaji. Na baada ya hapo linatenga zile bloko. Hilo ni jukumu la Wizara ya Kilimo. Halmashauri haitagharamia chochote zaidi, labda ni ulinzi katika ile eneo wakati wa shughuli hizo wakati zinaendelea, ili wale wenzetu waendelee kufanya shughuli zao za usafishaji kwa usalama zaidi. Lakini baada ya hapo ni kwamba eneo lile likishatengwa, vijana wakianza kuzalisha, miongoni mwa mambo ambayo Wizara ya Kilimo ni kipaumbele katika utekelezaji mwaka huu ni kwamba tunataka kuimarisha masoko ya mazao yanayozalishwa na wakulima. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vitafanyika ni pamoja na kuwaunganisha wale wazalishaji na masoko. Kuna baadhi ya block farm zingine ambazo zinakuwa na eneo kubwa la kutosha, wanawekwa pia na wawekezaji ambao nao wanalima na kununua tena yale ambayo yanazalishwa na wale vijana pembeni yao. Hii ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na uhakika wa soko ya kile wanachokizalisha katika mashamba yao. Lakini pamoja na hayo yote ni kwamba uongezaji thamani unaendelea kuhamasishwa. Kwa mfano, kama mtu anazalisha mahindi, anaweza mwingine akawa anasaga, anakoboa, anasaga, anapaki, anauza unga. Huyo naye pengine akawa ni kijana ambaye yuko kwenye program ya BBT, lakini katika uongezaji wa thamani wa haya mazao. Imeendelea kusaini mikataba mbalimbali ya itifaki ya afya ya mimea katika nchi mbalimbali kujihakikisha kupata masoko ya uhakika nje ya nchi. Zao kama la parachichi sasa hivi tuna masoko ya uhakika nje ya nchi na tumesaini mikataba ya itifaki ya afya ya mimea na nchi mbalimbali ikiwepo China, Afrika ya Kusini na Ulaya pia. Mazao ya nafaka kama dengu na maharage na mazao mengine ambayo jamii ya mikunde, nayo pia tuko na itifaki na nchi za Asia ya Mashariki ikiwa pamoja na nchi za India ambao nao pia wananunua mazao haya kutoka kwetu. Kikubwa zaidi ni kwamba wakulima tunawasisitiza wasiuze kwa walanguzi, kuwe na mfumo ambao unaratibiwa na halmashauri kupitia vyama vya ushirika ili mazao yaweze kuuzwa kwa bei nzuri zaidi. Tumuongezee ile bargaining power mkulima aweze kuuza kwa bei nzuri zaidi.
Sawa, kwa kuhitimisha, kwa vijana wanakuwa na tendency ya kusema hawana mtaji.
Naam.
Huu mradi wa BBT kwa kijana wa kawaida kabisa ambaye anasema hana uwezo, atafaidika vipi ili aweze kuanza kujiengage kwenye kilimo hicho kupitia hizi block farm?
Katika sheria ya local government imeainisha kuna uwezeshaji wa vijana kupitia mikopo ya halmashauri za wilaya. Halmashauri nyingi ambazo zimeanza kutekeleza zinatumia hiyo programu kuwezesha vijana kupitia hiyo programu ya mikopo kwa vijana yenye riba nafuu. Kwa hiyo tunasisitiza halmashauri ya wilaya Kakonko pia wakati wa kuanza kutekeleza hii programu izingatie swala hilo la kuwezesha vijana na wapewe kipaumbele wale ambao watawekwa kwenye hiyo block farm ili waweze kupata mitaji, wasafishe mashamba, wayahudumie ipasavyo, wawe na mbolea, waweze kuzalisha kwa tija.
Sawa, mwisho kabisa, mnategemea nini BBT mwisho wa siku, mnategemea kupata nini kutokana na mradi huu?
Tunategemea tupate wawekezaji wakubwa katika sekta ya kilimo, vijana wanaoibukia. Tunataka tuwapate matajiri kwenye kilimo. Hawa si wakulima wadogo, ni wafanyabiashara wajasiriamali walioamua kuwekeza katika sekta ya kilimo kwa kuzalisha mazao. Na hiyo ndio taswira yetu. Tunaposema agenda 1030, tuikuze sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Na hiyo ndio slogan yetu, kuhakikisha kwamba tunasimamia katika kukuza kilimo kwa kuwezesha vijana. Ndio ajenda yetu kuu. Ajenda ya serikali ya awamu ya sita, ajenda ya Mama Samia, ajenda ya waziri wetu wa kilimo, ajenda ya Wizara ya Kilimo, ajenda ya mkoa wa Kigoma, ndio itakuwa ajenda ya halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Kwa hiyo hata ile eneo linaloanzishwa bado tunaliona ni dogo. Tuna hakika vijana ni wengi hapa Kakonko. Tunahitaji eneo liongezwe zaidi na zaidi. Si lazima eneo hilo tu. Kama kuna maeneo mengine halmashauri ikiainisha ikakamilisha taratibu za umiliki, Wizara ya Kilimo jukumu letu ni kuja kusafisha. Tuwapate wawekezaji matajiri kwenye sekta ya kilimo, wajasiriamali waliamua kuwekeza katika sekta ya kilimo. Tuwaondoe vijana kwenye bodaboda tu, tuwapeleke shambani, ili hiyo bodaboda iendeshe jioni baada ya kutoka shambani kwenye shughuli za uzalishaji. Ataitumia bodaboda kusafirisha mazao yake kutoka shambani kwenda kupeleka sokoni. Kwa nia yetu ni hiyo, kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta ya kilimo, lakini tunatoa ajira zenye staha kwa vijana na akina mama katika ngazi ya halmashauri ya wilaya.